Hawatakangi tena mtu ako serious sana. Trust me you.
Hawa wanakuacha kwa stage asubuhi na mapema.
Ati wewe ni serious, muziki yako ni complex. Ati when you sing they can't sing along. Wewe ni mwimbaji na keys zenye una hit au hawezi fika. Ati ukiimba wanakuangalia hivi.
Wanakuachia tu hapo.
Kenya not like that. We have poor government policing. Wewe ni siku gani uliwahi sikia government wakiongelelea the creative sector?
Rarely.
Wanawatafutanga saa gani?
Campaigns.
Campaigns, right?
Yeah.
But do you know the creative sector nimebeba like these guys hawakwangi serious. Like priorities zao ni wako na misplaced priorities.
Yeah. Yeah. All right, ladies and gentlemen, it's yet another episode with your girl Salet, welcoming you to Kenyaland TV, and I have an amazing guest over here mwenye ye pia ndamwacha ajiintroduce.
Because if it were me,
So, karibu. Mko aje?
Chobodona hapa, Mr. Jogi Nation, TatYen Official.
Aha. Aha.
Domingayo.
Okay.
Yes.
Niambie. How have you been?
I've been okay.
Umepotea?
Sana, si ndio?
Sana sana. Ah. Maisha inakupelekaje?
Venye napeleka Wakenya wengine.
Umeichukulia tu hivyo.
Ah, iko tu fresh, utasonga nayo.
Aha. Niambie mazuri.
Mazuri ni mimi hapa, niko mzima.
Yeah.
The Lord has been faithful. Ametufikisha hapa.
So who is TatYen?
TatYen ni msanii. Yes, from Siaya, Alego.
Yeah. Aha. Jina zako za ID.
TatYen.
What does TatYen mean?
Alego TatYen. I represent where I come from.
Ni jina ya Kijaka ama ni jina?
Yes, it's Luo. In a sound? Japanese.
Kind of.
Kind of. You never know. Yeah.
So now we want to know.
You want to know?
Yeah.
What exactly you want to know?
Yeah, what it stands for.
It starts from where I come from. I represent my people. That's all.
Tell me about it.
Where I come from. Alego TatYen. Just say I don't know. Do I need to explain more? Wamekataa.
Okay.
Yes.
Sasa tuambie. Tunakujua kama TatYen.
Yes.
Hiyo ni jina ya usanii. So labda kama unaweza katuambia kwa wale wenye hatujui majina za zenye mama yako alikupatia. Najua TatYen is not your real name.
Oh. So the thing is, next time if you call me as an entrepreneur, I'll disclose that. But for now, let me just push that brand, TatYen. Nimekuja kama msanii, si ndio? Hiyo ndio brand nasukuma. Yes.
Okay.
So they well know me as TatYen. Yeah. Ukiongeza hapo Chobodoni iko sawa.
Okay.
Yes.
So tell us about TatYen.
TatYen.
Yeah.
TatYen is a I grew up in Siaya, partially in Western, Mumias.
Uligrow wapi? Yeah.
Yeah, and then later on in Nairobi.
Shule umesomea wapi?
I've been to Saul Mumias Complex. I went to Book Academy. Then I went to Ambira High School.
How was life in school?
Life was okay. Yeah. You know, childhood life. Hatujajua bado kumbe ukubwa ni gharama. So ilikuwa poa.
So right now unaweza sema uko miaka ngapi hivi?
I'm old enough to marry.
So you're not married?
I'm old enough to marry.
Which means you're not married.
I'm old enough to marry.
Okay.
Yes.
Mr. TatYen. Music life.
Music life.
Ulianza ukiwa na miaka ngapi?
Way back. Nikiwa katoto kadogo. Yes.
'Cause naona jina ya music yako ni kama ile Miel Martin.
I was
You know? Tell us more about it.
I'm more of a cultural person.
Yeah.
I love my culture. I love my Luo culture. I represent my people. That's why I incorporate more of my culture in my music. Yeah. My kind of music is called Jogi music.
Yeah.
Yes.
But then mwana nani anajiitaje? This guy Otieno Max, Okello Max.
Okello Max.
Yeah. Okello Max pia kuna performance zenye huwa na perform hiyo side ya the Juogi music.
Yes. You know, Juogi is spiritual. Yeah, it's kind of inspirational. You get inspiration from. Personally, I get it from my forefathers. Yeah. I talk to my forefathers.
So what inspires your music?
The day-to-day happenings, what surrounds me, the people that surrounds me.
Yeah.
Yeah, just from the daily experiences. Yeah, some I go through, some my peers go through, some of the people around me go through. Yeah, that's what inspires me.
Okay.
Yes.
So tell me about how your parents walikuwa wanachukulia hii music yako. Were they supportive or?
So funny enough, I started more of like a dancer. I used to be a good dancer, mazee. Nilikuwa na dance juu ya meza, watu wanabambika mbaya.
Okay.
I used to have a fan base. Yeah.
Wageni wakikuja, kuja,
Mbaya mbaya, break dance and stuff.
showcase your talent.
Sijui zilipotelea wapi. Mistari ikaanza kukuja, started writing music.
Asi labda ulikuwa ukipenda kurusha mistari sana.
Mstari na bado narusha. Nikurushe?
Try. Tuone kama nda
Sitaki kuchoma. Sitaki kuchoma.
ujiamini, ujiamini.
Si ati hivyo. Si ati hivyo. Unajua sasa hivi kuna kugongewa. So tucheze chini.
Yo.
Tucheze chini.
Tunaelewa.
Sitaki boy child aumie mahali. Boy child, relax.
Eh, si ndio?
Bro code, si unaelewa?
Unamuelewa.
I got you.
Okay.
Ndio.
So tell me
More about what? What do you want to know?
more about, all I want to know is about you, about your music. So yeah, the challenges you face.
About my music. I've already told you about my music, the challenges I face in music.
Because I know, not everyone.
Yeah.
Let's say it's a percentage of people who understand your kind of music. You know, right now watu wako focused sana na story ya, is it Arbantone?
Yes. Yeah, I went on and stuff.
Yeah.
Yeah, so kuna kwanga na muziki ya wave and stuff.
Yeah.
But I'm not more of a wave person because hii muziki mazee, miaka nimekwambia I'm old enough to marry, right?
Yeah.
Miaka imesonga. So we are not into this for the wave and stuff. Tunafanya muziki yenye inaweza kuja kuinspire generations to come. I'm not saying the urban tone and stuff are not inspirational. They are. But nataka kufanya muziki yenye I can easily identify and resonate well with my fan base.
Yeah.
In that sitaki muziki ya wave because wave ikiisha namaanishanga wave na plus wasanii wake wote wa wave wafanye nini?
Imeisha na yeah, kweli.
Yeah, I've seen that. It was there during the Gengetone times. I handled a couple of the artists, and right now I can honestly say that they're no more. Kuna wengine jina ilibaki, but they're not living up to that title artist.
Yeah.
Yeah, so wave ni poa, but it has a lot of consequences that come along with it. You see, so muziki yangu is more of napenda kufanya muziki yenye hata in 10 years time to come bado unaweza sikia na unaweza resonate nayo well.
Bado inasikika. Yeah.
Yeah, ikipatana na the right audience, wataipokea fiti na wata identify nao easy, because when I'm writing my music, I have a target audience, you see. So I'm not really inclined to a particular maybe genre or style of music because venye make sure muziki ni inspirational. So naweza amka tu nijisikie tu kuimba about love song. That's it. I feel loved, or maybe I feel like I'm in love.
Yeah.
I feel like I love somebody. That's me as an artist. So I have to express that at that moment.
Yeah.
Nikiamka ni feel like na feel kuimba about life, I'll sing about life.
So how often do you produce your music?
So oh,
How often do you write?
I write because actually that's my therapy. Yeah, like I'm not a drug person.
Yeah.
So hiyo ndo drug yangu. Yes, kuandika mistari.
So far, what's the latest?
The latest. Okay, I won't disclose this, but I've been working on an album. It's over 13 track album. It's ready, but due for release next year.
Oh, Wow.
Yeah, I ain't releasing any music for now out of the album because I have to strategize.
Good job.
There's so much involved when it comes to album release. But in the meantime, I have to keep my fans posted, and so I'm releasing some stuff. I might release an EP for the album. I might release some solo tracks. Yeah, because I'm always in the studio.
Yeah.
Yeah.
So sometimes we hear things are happening and people have different beliefs on concerning the how they push their music.
Okay. Okay.
Hapa Sana sana naweza sema side ya we can see hip hop. Watu wanasema ati oh, stories za Illuminati, oh, ndio maana wana prosper ama music zao zinasikika. Wewe na hii music yako, how do you push your music?
Sasa
Ama do you believe hizo vitu zina happen in order to sell?
let me, It's a belief. You actually have you witnessed that? You believe it happens, they exist.
Because of hard stories.
Maybe you've heard stories.
Yeah.
Personally, have you experienced them?
Like Ohangla you can see.
You can see. I'm not more into Ohangla music, so I won't really talk about Ohangla music.
These are things that are affecting the music industry because of no.
You see, it's okay. I can't talk about that because I'm not an Ohangla artist, so I might be giving the wrong information.
Yeah.
So I won't really talk about Ohangla music. Let me talk about the urban music and stuff. I would say music depends on how or your perception and on the foundation on which you began your career.
Yeah.
Okay. Nini ulikuwa unataka? You see, I've seen many come, walinipata, walienda. Kuna wenye nilipata, walienda. Kuna wenye nilikuja nao, walienda. Why am I still here? Because I understand why I'm doing this music. Sawa?
Yeah.
Iko ndani yangu. You see? Na sifanyi maybe kufurahisha mtu or stuff. Remember, hapo nyuma nilikuwa nimekuambia like nimefanya music kulingana na inspiration yenye niko nayo. You see? So let's say wewe uko kwa vibe ya party. Na mimi sasa sina vibe ya party. Why am I partying? Maybe there's so much I'm so overwhelmed with life yenye sina hiyo time ya kuparty. There's no reason to smile.
Yeah.
At that time maybe I might sing about life. You see, that's my expression at the moment. You see? So mtu mwenye anataka party song, kuna kuanga na options. Wasanii ni wengi. Huwezi kosa kitu ya kuvibe nayo. You see?
Yeah.
So si muziki zangu zote zitakubamba at that moment. Because let's say saa zile mimi niko kwa I'm at that point yenye maybe I'm thinking so much about life.
Yeah.
Wewe life yako inaendelea fiti. So you're not worried about life.
Yeah.
You want to party.
Yeah.
Ama maybe you just found love. You want unataka love songs. You see? Kwangu utapata that at that moment. But trust me, you will find it somewhere. Sawa. Wasanii ni wengi and we don't sing about the same thing spontaneously. Sawa. Saa zile maybe msanii ka by kuna msanii Mbalamwezi. Umesikia? Ni mbaya.
Yeah.
Saa zile useme Mbalamwezi anaimba kuhusu maybe life.
Ah, mbaya sana.
Hiyo ni kitu ana experience at that moment. Haimaanishi pia mimi niko kwa hiyo vibe yake.
Yeah.
Maybe najisikia kuparty. You see?
Yeah.
Yeah, so wewe juu unataka life utaresonate well na ngoma ya Mbalamwezi juu ametoa ngoma ya life. Mwenye anataka ngoma ya party, you see? So kitu the point I'm trying to drive across is, please, our fans, just let us be. Msitusukume sana cause at times maybe mnataka tufanye venye mnataka. Sitakuwa real, you see? Unanipush unataka nifanye ngoma type fulani mazee, haiko, sina hiyo vibe mazee, sina hiyo vibe, you see? But kitu naweza promise ni there is always an alternative.
Yeah.
Sawa? There's always an alternative to whatever I have at the moment. Sawa? So you just find it somewhere. Tuko wengi na tuna satisfy in different ways and different times. Sawa? So muziki yangu ni challenge yangu ni kupata that target audience wenye wanaweza niaminia, like wajue this guy is here to feed us with good music. That's it.
Yeah.
Sawa? Because Kenya is a very dynamic, I don't know how I can term it, but fan base ya Kenya is a hard nut to crack.
Yeah.
Because honestly speaking, mi mpaka leo sijajua Kenya utakanga nini. You see? Because sisi wasanii tunakuanga na pressure sana sana sana. We are being compared to other people. We are being compared to other nations. So the moment we try to do that, tuna try kufanya kusatisfy our fans,
Yeah.
tuna tena tukilack nini? Tunatoka kwa originality yetu. Again, wataanza tena kutufanyia nini? Point fingers. Oh, mna copy, you're not being original. So, yani Kenya, kudeal kwa Kenya ni ngumu by the way.
Ni ngumu.
We love the support, but Kitu mimi naweza request tu ni maze, mtu understand, like we just human beings, people like you. Vile wewe feel tu ndio venye pia mimi naweza feel. You have emotions too. Sasa sisi ni super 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 human beings. We're not super humans. Sio binadamu tu kama nyinyi. Vile you can lack, pia mimi naweza lack. Sawa. Hivyo tu. So hapo kwa music kidogo tricky. So mimi kitu mimi na advice kwa wasanii ni you just do you. Do you kwanza, jibambe, like hii muziki yako inakufurahisha ama haikufurahishi? Because trust me you, kama haikufurahishi, you won't even be confident with it.
Si ndio?
Na the moment you lack that confidence, mtu mwingine hawezi kuwa na confidence na wewe.
Si ndio?
Yes. But you might be the worst artist ever. But confidence yako itafanya tu watu wakubambe. Wewe umeingia TikTok umeona content ngapi? Zingine mpaka unaona this is a joke.
Mingi.
But hiyo joke imepeleka mtu wapi?
Mbali.
Mbali. Because saa zingine pia not everyone anataka kitu serious. Another thing about Kenyan market, the fan base. Wakenya watakangi tena mtu ako serious sana. Trust me you.
Hawa wanakuacha kwa stage asubuhi na mapema.
Ati when ni serious, muziki yako ni complex. Ati when you sing they can't sing along. Wewe ni mwimbaji na keys zenye una hit au hawezi fika. Ati ukiimba wanakuangalia hivi.
Wanakuachia tu hapo.
Kenya zone like that. Kenya wanataka muziki yenye wanaweza ka resonate nayo. Sawa? So you find that we have great artists but hawezi perform well hapa Kenya. But elsewhere wana perform fit.
Si ndio?
My international artists. I won't mention names, but niko sure hata wewe uko na someone to mind. Sawa? Then wase wanaimba tu muziki simple simple. Unaona venye wana make moves.
Si ndio?
Yeah. So kuna watu wenye foundation yao ya muziki ijawa allow to do that. Hata mimi saa ingine nimejaribu kuandika mstari tu ya ujinga nakataa. Naona, ah, this is not me.
Because you are that serious person.
Naona this is not me. You see? So muziki kama hizo ni hard, but you have to really know and understand how to penetrate the market. Now another thing, it's not just about kufurahisha your audience and stuff. Me, I'm doing music, hii ni business maze. So naangalia how my music can be in streaming platforms.
And tell me, as you continue, tell me, how do you benefit from your genre of music?
So, yes.
Since si kila mtu anasikiza at all the times, it's not being played kwa the Kenyan stations.
Yes. Right.
And I remember some time back, Eric Omondi alikuwa akifight for the play 75% KE music.
Said five.
How does it affect you?
Now, Kenya, in Kenya, what really affects artists and the creative space is the government policy. We have poor government policy. Wewe ni siku gani uliwahi sikia government wakiongelelea the creative sector?
Rarely.
Wanawatafutanga saa gani?
Campaigns.
Campaigns, right?
Yeah.
But do you know the creative sector nimebeba like maybe these guys hawakwangi serious. Like priorities zao ni wako na misplaced priorities.
Yeah. Yeah.
Because if it were me, if I was the government right now, I would really focus on sports and entertainment. Because that's where a majority of the youths are. These are guys who are very energetic, wako na brains, watu wamesoma. Kenya sasa hivi kupata mtu hajasoma si rahisi. Hao watu wanalaita hapa kwa street, people have degrees mazee.
Kweli.
You know? Si ka kitambo ulikuwa ukiwa na degree mazee, wewe unafaa kuwa wewe ni CEO wa kampuni fulani. People have degrees na tuko nao tu huku.
Yeah.
You see? So poor government policy imefanya the creative sector ina suffer because they really don't care about us. We don't have a voice. Msanii ni mtu wa maana sana cause sound is everywhere.
Yeah.
Sound is everywhere. Hata right now we might be in this enclosed room, but ukisikiza keenly you'll hear some his sound. Sawa?
Yeah.
So sound is everywhere. So sound is being consumed each and every second of our lives. But who are the sound creators? What kind of lifestyle do they live? Are they living up to the standard?
No.
They don't. Sound iko kila mahali, hakuna mtu ana, ukishika handset hivi ya kila mtu iko na mangoma ndani. Sawa?
Yeah.
But hizo nyimbo venye wamezipata, Umezipata bure.
Umaliza.
Uko na ngoma mtu fulani, mtumie Bluetooth, share nini nini, you see? So many artists are oblivious of the fact that you can make money elsewhere. You have to understand music business in depth. Do a lot of research when it comes to your brand. Know how to make your music reach the wider audience. People are always there to promote you and to listen to your music. Unaweza fikiria hiyo ngoma yako inaweza kuwa maybe Wakenya wa vibe nayo, but unaenda mahali kama Mozambique wanaitambua mbaya sana. It has happened. Not now, not it happens and it will continue to happen.
Yeah.
You see? So we have DSPs, the digital streaming platforms. We have something called distribution, another factor that most artists are oblivious to the fact that they exist. We have distribution is key. That's a major one because it enables your music to reach a wider audience. So through the streams you get your music, because muziki ni biashara tu kama ingine. It's like umeenda soko ukachukua bidhaa, umekuja ukaziuza, zilete nini? Profit, na at least ikuongeze stock.
Profit.
Same na muziki, kama ume spend do kulipa session because it ain't free, umelipia session ukafanya muziki, and then hiyo muziki yako haijakurudishia kitu yoyote.
Unajua kuna kwanga na wale wenye wanalia tu wameweka do kwanza kwa video, wameweka do kwa audio na bado haina returns yoyote.
So mi naweza advise wasanii hivi. I don't really have enough experience, but through the little, ama tuseme the few years I've been in the industry, I've gathered a lot of experience. Some personal experiences, some through people, research and stuff, sharing. We learn, I learn whenever we talk, I learn. So, depends on what you want with the music, and you really have to understand the music business in depth. For example, right now I told you that I'm working on an album, right? But I'm not releasing the album right now.
Yeah.
Why? Because I've not created enough audience for that album. I've spent a fortune on that album. So nikitoa saa hii, nani nataka kuiuza?
You've already shot the video.
Not really. The audios are done. Nani nataka kununua hiyo album? Do they know me? Do I have a fan base enough to buy an album? I don't. So I have to create and ensure that I have a solid fan base.
And how are you doing that?
In that, when I drop the album, I have people who are willing to support, because Kenyans are good people, but they will support you.
Yeah.
Wakiamuka tu leo damu yao imesema tushikilie huyu, they will. Shida yao inakuwa tu ni moja. Ni wakusupport, saa zingine wanataka ulie, uende kwa social media ulie, uji expose.
Yani utengeneze kiki.
Then you become their item.
Yeah.
They'll own you actually, they'll possess you. Kwa sasa wanataka kujua, tulikuchangia do fulani, ulifanya nayo nini?
Accountability, team accountability.
Umefika wapi? You see, which naweza sema partially it is to your advantage because they keep you on toes.
Si ndio?
You see, so you can't wrong because unajua you are on the public eye, wanakumulika.
Yeah.
But issue tu venye nimekwambia, ndo wakusaidia lazima ukuwe umelia.
Lazima
Sasa na hiyo kulia, not everyone, si kila mtu anaweza lia manze.
utoe za ndani.
So some of us nakufanga tu na mashida zetu juu unasema like, hey, mi siwezi lia, you know?
Challenges zenye umepitia kwa hii industry ni kama gani?
Unaona? Challenges tu ni hiyo ku create that fan base yenye unaweza rely on.
Unaitangwa mashows ama unakuwaje?
I do some I create for myself na venye nimekushow hapo kwa show. Ukitaka kujua kama wewe ni msanii, ita show ndio ujue kama wewe ni msanii.
Yeah.
Yeah. Niambie wale mafans wako na wako kwa WhatsApp wako wapi, ma subscribers wako kwa YouTube. Uko na 1 million subscribers. Ita show tuone kama hata 500,000 watakuja.
Watakuja.
Sawa. So hiyo ndio challenge sana sana sana. Ukiwa more of an online person na hujafocus sana kwa ground, inakuanga kidogo tricky.
Yeah.
Yeah. So right now tunataka kufanya ni I'm trying to mobilize fans, real fans. Sawa. Real fans. Engage, direct engagement na kuindulge hivi, sell to you what I do, music.
Yeah.
Za kuita kwa listening party, usikie the kind of music that I'm producing, you become a real fan. And then right now pia with age, lazima pia to grow, so pia unataka kuona hiyo mature audience and stuff. Hiyo mature audience unajua ni watu wenye au watu wanaweza come show and they're willing to spend. Wachana na wa share, nilishare, nili comment, niliona, nilike, you see.
Nililike, nililike.
Na then ukienda pale kwa subs wako ni wale wale tu.
Wale wale.
But hey, can I tell you something? Most of my subscribers, sina subs wengi though, but most of them, I can say like a third, ni watu I met in person.
Serious?
When I released my first solo project, nilikuwa natembeanga na simu yangu na kisha iko na data na earphones. So nakam sikuwa nasumbua sana watu wanatembea, kwa sababu unajua mtu anatembea, huyu ni mtu ako na shughuli yake, unajua anaenda wapi. Walikuwa wanapenda sana watu wametulia tu mahali, kuja kwambia, "Hello, mimi ndio TatYen, mimi ni msanii, nataka support mazee, niko na ngoma yangu mpya hapa." Nilikuwa na confidence mbaya.
Oh yeah.
Sijui unaweza sikiza, naweza taka support, naweza kusikizishia kidogo, najua time
It's not side yako.
yako nini, so usikize tu kidogo. Ukiona ni muziki unaweza support, naweza omba tu namba yako, alafu nitakutumia, nikifika home nitakutumia link usaidie kushare.
Okay.
Kenyans are not bad people, it's how you approach them. They are willing to support.
Were you not feeling discouraged?
I was not feeling discouraged in any way.
Hakuna mwenye ulipatana naye akakuonyesha zile za "Ah, I don't have that time"?
Sasa inalingana na approach. Mimi nikikuapproach huwezi.
Mdomo tamu.
Alafu niko na heshima yangu na understand pia Wakenya kuna vitu wana go through, so kuna venye lazima approach msee, sawa.
Yeah. Yeah.
How you approach somebody ina matter sana, sawa. Kuna wale walikuwa na, hakuna mwenye aliwahi ni like brush off, walikuwa wananisikiza, but mtu anakwambia, "Okay, I like whatever you're doing, but I don't consume that kind of type of music. Mimi nasikiza gospel hizi nini."
As in, yani mtu tu anakupea time yake ya kukueleza.
No, but ananipea time hadi ukitoka hapo una feel like you are yeah, you are encouraged even better, you see.
Yeah. It feels good. Yeah. Yeah.
So Kenyans are not bad people, it depends on how you approach them. Juu venye nimekwambia, life venye napeleka Kenya sasa si mchezo. Sasa ukienda Mkenya lazima ujue unamtackle na angle gani. Ukimtackle na angle fiti atakupatia listening ear.
That reminds me, there was a time, was last year, lakini there was this, let's say, a mature guy.
Yes. Yes.
Alikuwa anatembea, ako na simu yake, anatembea akionyeshana zile za akipatana naye, the kind of approach mtu alikuwa nayo, it was one of a kind. Alikuwa zile za mambo kupoa, yani kupoa, kindly si tafadhali, niko na kijana yangu hapa anafanya TikTok and unaweza nisaidia sana ukiwa umemfollow tafadhali, anaitwa so and so, kindly go and follow. Kama uko na data unaweza follow tu sahi, and yeye mwenyewe tafungua simu yake akuonyesha ni huyu, tafadhali ni follow aki, utakuwa umemsaidia sana.
Good.
And hakuwa na kazi ingine, hii ndio kazi yenye tu yeye mwenyewe alikuwa anazunguka anafanya hivyo na kila mtu. So I was like, okay, ni nini itafanya ukatae kupatia mtu hesabu? Na kitu yenye alikuwa akifanya ni hizi acrobats, the circus.
Kweli.
Mtu ndio yeye anafanya kazi yake hapo safi, baba ndio yeye anamsupport. So these are the kind of support wasanii wanahitaji, unaona, from Kenyans.
Yeah, they do. That's a good one.
It really felt encouraging kuona adada akifanya hivyo for a 10-year old boy.
That's a good parent ana support mtoto wake and that's very okay. Huyu mtoto ako na support system fiti sana na it's something that we rarely have.
Yeah.
Wengine wetu unajua tulifanyanga tu muziki kichwa ngumu tu 'cause this is something we like doing. But tulikuwa tunapata nini sana from opposition sana from the family and stuff. They don't actually understand what we are doing. Wengine wana waste time, you see.
Yeah.
But venye mimi nakushow, like right now with my age, I was really born to do this. Yeah, I was born to do this. So sioni kama naweza acha usanii saa hii. Time ya kuacha ilishapita. Yeah, so I'm here. I wanna do this music. I wanna die performing on stage kama Papa Wemba.
Yeah.
Just die in my office. 80, 80 something. Nitakuwa nitasikia fiti sana. Sikia tu Tatiana alikuwa na perform akazirai akadedi.
You fulfilled your purpose.
Hiyo inaweza kuwa my best death. I died in my office performing to my fans.
Nice.
Yes, at the right age.
All right.
Nasikia fiti.
It's nice.
Yes.
Talk to your fans over there.
Yes, what's up my Juogi Nation family? Maza najua round hii nimewaweka.
Sana.
Msichoke maze. Nimekuwa kwa jikoni. Unajua?
Ukiwaandalia.
Nimekuwa nikiwaandalia maze. Sijui mtakula peke yenu au mtaleta jirani. But so mafans wangu mazee, Juogi Nation family, Chobodon hapa kama kawa. Sijaacha kuangusha. Bado ni Juogi, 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 Juogi.
Wapigie line moja kwanza yenye inakaa.
Si nikwambia ni discreet mazee. Hiyo album je iko chini ya maji.
Yo, waonjeshe, waonjeshe.
Nitawaita wote hivyo listening party watakao.
Aya, wapigie basi normal one.
You see? So ni hivyo tu Mr. Juogi Juogi kama kawa. Bado ni Juogi spirit kama kawa. Bado zinashuka. Yeah, still representing my hometown, Alego Siaya Kababa. You know? Yeah, so studio bado ni Battles Music Entertainment kama kawa. Producer wangu web design so easy. Yeah.
Okay. So kwa wale wenye wanataka ku reach for collabos and all that.
Mazee, nashukuru sana. No longer open to collaborations so long as ni muziki na make sense.
Yeah.
Sawa? Yeah, as an artist lazima ukuwe na purpose. You have to have something you're championing for.
Yeah.
So what's your purpose as an artist? Ukinikuja na muziki na make sense na iko na sababu, tutafanya kazi.
Nice.
Yeah, tutafanya kazi. I don't really charge for collabos. Ni tu we just have a mutual understanding. Tujue tunafanya aje. Then we work.
Yeah.
Yeah. So number maybe. So my number ile unaweza nipata nayo ni 0721 439 034.
Okay.
Yes.
Nice.
Na digital platforms, Facebook, Twitter, Express, IG, TikTok, TatYen Official. TATYEN Official.
Nice.
Yes.
I'm your host, Salet Atieno, and this is the Kenyaland Show. And my guest over here, we are really, really thankful to have you. It's a pleasure.
It's a pleasure too.
Okay, so guys, if you need to talk to us, if you want a safe space to talk to us, namba iko hapo chini, tutazidi kuongea. Keep it locked.